Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ustadh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Labda utuambie ustadhi, jambo hili umelipokea vipi hawa kina Iqra wakishirikiana na Nusra upande wako nyinyi makina ustadh, kina ustadh na maimamu wote kwa jumla.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mimi kama mtu ambaye kwamba nina jukumu la maustadhi na wanafunzi kama ofisa wa Jumuiyatul Islamia Al-Islam, changamoto tunayopata ni kwamba kipato cha maustadhi tuko chini, na baada ya hapo hakuna njia nyingine ambayo kwamba waweza kujisaidia wao, na pia wale wanafunzi ambao kwamba tuwawasimamia kuwasomesha wakihitimu huwa hakuna nafasi nyingine pia ya wao kuweza kujiendeleza kimaisha. Kwa hiyo hii ni kama kwamba ni bishara tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, hili shirika la Iqra na Nusra ndio aliyoyatangulia yeye aliposema Iqra, alivyomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ya kwanza ikaja ilikuwa ni Iqra, na sura ya mwisho ikaja idha jaa nasrullahi wal fath. Kwa hiyo hizi zitu ziwili kuletwa ni bishara kwetu kuinua umma na kuinua hawa maustadhi kama ustadhi na kama mwanafunzi na kama kijana. Naona sasa italeta utulivu kwa sababu kazi ziko, sikuwa kazi hakuna, kazi ziko, lakini ujuzi ndo hakuna. Kwa hiyo ukipatikana ujuzi, ule ujuzi utafanya kuzaa kazi. Kwa hiyo twaomba sisi hili jambo ambalo kwamba liko lidumu na Mwenyezi Mungu alitile baraka na taufiki. Naona litafaa sana, itakuwa ni nusra sana kwa watu wa Iqra na maustadhi kupata nusra kama hii kwa elimu hii ambayo kwamba itakuwa ni elimu ya kujitegemea, kwa sababu Uislamu wenyewe ni kujitegemea. Ile dini watekana uiendeleze huku una kipato chako, lakini kama utakuwa ukilingania na hauna njia ya kuingiza pesa, ni kwenda milango ya matajiri na kuomba, utaona umeshindwa kufanya dawa, umeshindwa kusomesha na huna kazi nyingine ya kuifanya.
Labda utuambie ustadh, swala hili la misikiti kuchangia, sijui unasemaje upande wa dini? Je, mwanzo lina yajuzu katika dini ama ni vipi?
Bismillah, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia nasaha akasema, ikiwa mmoja wenu aweza kumnufaisha Muislamu mwenzake ndugu yake, basi amnufaishe, nafanye hivyo. Na kumnufaisha ni njia nyingi, na moja, hakuna msaada uliokuwa mkubwa kama msaada wa elimu. Kwa hiyo misikiti huchangisha mambo mengi sana, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotengeneza misikiti, alipotengeneza msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ni pahala ambapo kwamba itakuwa ni kwa malengo ya Kiislamu na kwa mahitaji ya Waislamu, na kulichangishwa mambo mengi sana, ikiwemo tutafuata ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alianza yeye kuchangisha jambo hili. Alikwenda swahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe hii kazi ambayo kwamba unaifanya ya kuomba, huna kitu wewe cha kufanya? Sahaba akamwambia, ya Rasulullah, sina isipokuwa nina dir'i, mimi niko na dir'i ndo niko nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ilete. Ikaletwa ile dir'i, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiuza, akamwambia nenda kanunue shoka, ujifundishe kazi ya biashara, uweze kuuza, ujitegemee mwenyewe. Na yule sahaba akafanya na akaweza kunufaika. Kwa hiyo ndio hivyo tutatumia hivyo, wachangishwe vijana, hata kama msikiti utapata watoto wawili, watoto watatu, tusimameni jamii, tuchangisheni msikitini, kupatikane hawa vijana waende kule wakafanye elimu kama ile, warudi watusaidie sisi na wasaidie jamii waweze kuleta manufaa katika Uislamu.
Shukran sana ustadh. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Mama Lela kutoka Maweni Santa Fe, ni mwanaharakati na kufanya mambo ya kheri, mzee wa kijiji vile vile.
Labda utatuambia vipi Iqra ikishirikiana na Nusra upande wako wa kina mama. Je, maoni yako ni yapi?
Wallahi mimi nimefurahika sana tena sana, kwa sababu kusema la kweli vijana wetu wanahangaika, na ukiangalia tuko na ile pale Muyeye yaitwaje ile Polytechnic. Hiyo haina vitu kama hivyo kusema lile la kweli, na vijana wengi wetu utaona ni kama ambayo wamfuata mwenzake yule mwenzake ambaye yuwajua naye akaingia hapo, na kuingia pale si kama kuwa watafundishwa hii na Al-Nusra vile wameungana na hawa, hawatakuwa ni kama yani mimi nikufate wewe naiba ujuzi kwako, lakini pale watapata elimu ya Hizo wiki 6, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie. Mimi nimefurahika sana, vijana nimewahamasisha, na tulikuwa kuna chifu, bwana assistant chief Mwayele, tukazungumza naye, alikuja Jilo, alikuja mzee Majidi, Atwasi akaomba msamaha pia, alikuwa kwa tuje pamoja, tukakaa na wazee wa vijiji ili kuwahamasisha. Maana hii kitu itatusaidia sana sisi kama kina mama, maanake watoto kweli hawana kazi, wakikaa utumia mihadharati. Itakuwa hiyo mihadharati najua japokuwa hatutoiacha, lakini itakuwa imekwenda chini. Maanake kijana bimana akipata ile kazi, mimi nafurahika sana kuona Mombasa vijana wamekaa mahali, ukisikia mtu wa yari utaona antoka, mtu sijua nini antoka. Kwa hivyo hii ni furaha kwetu, mimi nafurahika na Mwenyezi Mungu awajalie yule mwenye kuanzisha hili jambo, Mwenyezi Mungu amjaze kila neema. Na wale ambao wameungana kama kina Atwasi vile wameleta kina Majidi, Mwenyezi Mungu awazidishie, amewafikiria vizuri sana vijana wetu, na inshallah tuko pamoja, tutazidi kuhamasisha na tutaleta hivyo vitu tulivyoambiwa ni blender ni nini nini, tutalika. Kwa hayo mengi na machache, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shukran sana.